Mwana Has_Billion mrembo kutokea WCB Zuchu ameendelea kuwa gumzo kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake za mziki mpaka kufikia hatua ya Afrima wenyewe kuweza kutambua uwezo wake, lakini pia kuappreciate mziki ambao amekuwa akiufanya kwa nchini Tanzania. Baada ya leo dakika chache kupita baada ya waandaaji wa tuzo hizo za Afrima kutangaza wasanii wa kike ambao wao wameona kwamba hawa ndio wanaofanya mziki unaokubalika barani Afrika na kutaja pia hao wasanii kwenye listi ya wale ambao wanastahili kuja kugombania tuzo zao kwenye vipengele kadhaa ambavyo wao walikuwa wameviandaa. Zuchu ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamekuja kuitikisa Tanzania na kuingia pia kwenye hiyo race ya wasanii ambao wamefanikiwa kuingia au kwenye kinyang'anyiro ama vinyang'anyiro kwenda kupambania tuzo za Afrima. Sasa nikwambie tu, mara baada ya tuzo hizo kuweza kutajwa, kuna maneno mengi sana ambayo ameweza kujitokeza na watu wakazungumza mambo mengi sana, lakini mimi niko tayari kusomea listi ya wasichana kutokea Tanzania na Afrika kwa ujumla ambao amefanikiwa kuweza kuingia kwenye hizo tuzo za Afrima. Naomba niende moja kwa moja kwenye akaunti ya Afrima wenyewe, na hapa tutumie maneno yetu. No, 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 no. Hapa nitatumia kile ambacho Afrima wenyewe wameweza kukitoa. Na wewe najua utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia utakuwa unasikiliza straight kabisa kutokea kwenye page yao Afrima 2022 nominees list, and this is a regional categories. Best Female Artist in East Africa. Na hapa wametaja Ethiopia, wameitaja Kenya, wameitaja Tanzania, wakaitaja pia na Uganda. Kumbuka tuna nchi zingine, tuna Somalia ambayo pia ipo karibu na sisi, tuna Burundi ambayo iko karibu na sisi, tuna Rwanda ambayo iko karibu na sisi. Wao nadhani hawajapata mwakilishi kabisa. Watu wangu tokea DRC, mna nini? Watu wangu pia kutokea pale Kenya, nadhani hai. Hongereni sana. Lakini pia na watu ambao wanatokea Rwanda, jamani, Rwanda, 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 Rwanda. Mna nini Rwanda? Mbona mna wasanii wakali sana? Acha niwatajie wasanii ambao wamepata time ya kuweza kuingia kwenye hii list ya Afrima. Msanii wa kwanza ni mrembo kutokea nchini Ethiopia, anaitwa Betty G, B E T T Y, Betty G. Amepata time ya kuweza kuingia kwenye hii list na kuwa msanii wa kwanza kabisa kwenye list yao kuweza kutajwa, na huyu ni mwakilishi kutokea nchini Ethiopia. Ethiopia mmetisha sana. Ninaye mrembo kutokea nchini Kenya anaitwa Tanasha Donna. Bwana, huyu ni noma. Nadhani huyu ni msichana ambaye anafanya vizuri kiukweli. Miongoni mwa mahustlers, nakumbuka once upon a time nilikuwa napiga story na Chucks kutokea hapa HBTV pia, akaniambia Tanasha, unajua ni mpambanaji, anajichetua sana lakini mpambanaji sana, na that is what it need. Inahitaji pia na dramas kiasi fulani hivi ili kuweza kufika pale ambapo watu wanahitaji wao kuweza kufika. So Tanasha ni miongoni mwa watu ambao pia wanapambana sana kwa namna moja ama nyingine. Chucks aliniambia hilo jambo. Lakini pia tuna msanii kutoka nchini Tanzania ambaye ametisha kabisa kwenye hii listi. Ni kusomea mtu kutokea Ethiopia na kusomea pia mtu kutokea nchini Kenya. Nchini Tanzania msanii wa kwanza ni rapper female Frida Aman, amepata nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania na kwenda kuipeperusha kabisa bendera yetu kwenye hizi tuzo za Afrima. Frida Aman ametajwa kama msanii wa kike nchini Tanzania wa kwanza kuingia kwenye hii listi ambayo wao wameitoa. Hii listi imetoka kutokana na alphabets, yani it is in alphabetical order. So Frida Amani anaingia pale na kuwa msanii ambaye ameingia kwenye hii list kwa sababu anaanza na jina la F, Frida. Tumeanza na B, Bet, tukaja na Tanasha, then tumefika kwa Frida Aman. So Frida Aman anaiwakilisha Tanzania kama msanii ambaye amefanikiwa kuweza kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Baadaye pia ninaye msanii kutokea Ethiopia. Ethiopia noma. Huyu ni msanii wa pili kuweza kuingia hapo. Huyu kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wa majina anaitwa Hewan Geblewed. Watu na majina yao. Anaitwa Hewan Geblewed. Nadhani wale ambao mnatokea Ethiopia mnatusaidia sana namna kulisoma. Kwa upande wa spelling inatamka kama, linasomeka kama Hewan, ambayo nimeisoma kama Hewan, na Gebreword inasomeka kama Gebrewold. Huyu ni kutokea nchini Ethiopia, naye pia namsogeza kama ambavyo pia nimeweza kumpokea of course. Hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kulipokea pia hili jina. Tunaye pia mtu mwingine kutokea nchini Kenya. Bwana, huyu mrembo ni noma, anaitwa Muthaka. Muthaka. Huyu ni mrembo kutokea nchini Kenya ambaye pia amepata nafasi ya kuweza kuiwakilisha nchi ya Kenya na anaingia kwenye nafasi ya msichana wa pili kuiwakilisha Kenya. Kumbuka msichana wa kwanza alikuwa anafahamika kama Tanasha Donna na huyu ni msichana wa pili kuiwakilisha pia nchi ya Kenya. Hongera sana kwake Mthaka. Tunaye pia msanii kutokea nchini Tanzania. Yes, another one anaitwa Nandy. Sisi Tanzania Nandy tunamuita the African Princess. Na of course she loved that name. Anaipenda sana hili jina na amekuwa akilitumia sana kwenye mambo mengi sana, mziki, akaunti zake, social medias. So she is the African Princess. Naye amepata nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania akiwa ni msanii ambaye anaungana na Frida Amani. Nandy. Noma sana. Nina msanii mwingine kutokea nchini Kenya. Kenya hawataki kabisa kulala. Anaitwa Nikita Kering. Nikita amepata nafasi ya kuweza pia kuiwakilisha nchini ya Kenya, na tunajua pia Kenya na wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri. Tuzo za Afrima zimemwona mrembo Nikita anafaa kabisa kuingia kwenye hizo tuzo, na Afrima akamtaja kama msanii bora kwa upande wao, na ameamua kumweka pia kwenye hiyo listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea nchini Kenya na ambao wanastahili pia kuweza kukaa kwenye hizo tuzo. Nikita, big up mama, umetisha sana. Lakini pia kwa Tanzania tunaye pia mwingine anaitwa Rosalie. Rosalie ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli kabisa kwa Tanzania noma. Yaani ni noma sana. Ukisema unitajie list ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi kutokea nchini Tanzania na ambao wanastahili pia kutajwa kwenye baadhi ya vipengele ambavyo Afrima ilikuwa imeviandaa, basi Rosalie anastahili pia kukaa pale. Ni miongoni mwa warembo ambao wamepata time ya kuweza kuingia kwenye hicho kipengele na anaiwakilisha Tanzania vizuri kama miongoni mwa wasanii ambao wanastahili pia kuweza kuingia pale. Rosalie akiwakilisha Tanzania kwenye moja kati ya vipengele vya tuzo za Afrima amekaa pale na anaiwakilisha Tanzania. Nilikuambia kwa Tanzania tulikuwa tuna Frida Amani, tulikuwa tuna Nandy, na Rosalie anaungana nao na kuingia kwenye listi ya kuwa msanii ambaye pia anaiwakilisha Tanzania. Bwana, ni hatari sana. Lakini pia Uganda, Uganda imepata nafasi ya kuweza kupata mwakilishi pia ambaye amekaa kwenye vipengele vya Afrima, na sio mwingine, Uganda imepata time ya kuweza kumpata mrembo Spice Diana. Spice Diana kutokea nchini Uganda anaipata nafasi ya kuiwakilisha nchi yake kama msanii pekee wa kike ambaye ameingia kwenye kipengele kimojawapo cha tuzo za Afrima. Na mimi of course ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kusimama na kusema Spice tunaona anavyopambana. Amekuja Tanzania, amekutana na wasanii wengi sana, amefanya kazi pia na wasanii wa Tanzania kadhaa, anajituma, ni mrembo ambaye anahangaika sana. So Spice Diana amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amepata time ya kuweza kuiwakilisha nchi yake ya Uganda kwetu sisi, yani Afrika Mashariki nzima, kwa sababu inaposimama nchi ya Uganda imesimama Tanzania, imesimama Kenya na imesimama pia nchi nyingine ya Afrika ya Mashariki. So Spice Diana anaiwakilisha nchi yake ya Kenya, I mean nchi yake ya Uganda kama msanii ambaye amepata time ya kuweza kusimama pale. Ninaye mrembo Zuchu. Zuchu amekuwa ni mwakilishi wa nchi ya Tanzania pia kwenye listi ya wasanii ambao wameweza kujitokeza kwenye vipengele kadhaa vya tuzo za Afrima. Ameipata time ya kuweza kuwa mrembo pekee ambaye ameiwakilisha Tanzania kutokea WCB. Hatujui hii tuzo itadondoka kwa nani, kwa sababu tumepewa listi ya watu wengi kidogo ambao wamepata time ya kuweza kuingia kwenye vipengele kadhaa. Zuchu atachukua tuzo, Nandy ndiye ambaye ataichukua, ama Rosalie ataichukua hiyo tuzo. Vipi kuhusiana na Frida Amani? Tunao wengi kutokea nchini Kenya pia, tunaye Tanasha Donna na wasanii wengine pia. Kwa Uganda nimekutajia Spice yuko pale Na nchi zingine kama Ethiopia na sehemu zingine. Nani ambaye ataichukua tuzo kutokea Afrima? Niambie kwenye comment. Taendelea kusogeza updates zingine ambazo zitakuwa zimeendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.